Sisi ndio vijana. Sisi ndio vijana na ndio tunaamua sisi tutengeneze taifa letu au tulivunje.
Ah! Dole. Nakuaje baba?
Shwari.
Shokali.
Kama kawa.
Harakati.
Mambo vipi mwana?
Vipi Kondo?
Da fresh.
Mambo mengine?
Ah, safi.
Da baridi vipi?
Vipi?
Mupo?
Tupo.
Mimi nafika zangu gengeni kidogo hapo, si unajua tena. Pata mahitaji nini?
Mbona haraka? Ujue wewe Hetugi, sisi zamani wewe unajua ulikuwa mwamba wewe. Tulikuwa tunakaa tunashindana kupitisha haja ndogo kwenye kichwa cha mtu. Sasa hivi Hetugi wewe hata kukojoa ule fastuli uwezi. Wewe umefemea wewe, umenywea wewe. Hebu mwambie anajua kwa nini ananywea wewe. Mwambie wewe.
Bwana ndugu yetu, sio siri, sisi tunaumia.
Sana.
Unaumia kitu gani sasa?
Na ndio maana yani mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Yaani bora hata tulivyokutana njiani ndugu yangu.
Shida nini? Shida nini haswa?
Shida yetu sisi, umeona bwana, kuhusu wewe. Sisi tunakuonea huruma ndugu yetu.
Sana.
Kwa nini unaniona?
Tumekaa tumefikiria, lakini tukasema hii haiwezekani, lazima tuende tukamwambie ndugu yetu
Ndio.
kuhusu shemeji. Umeona bwana, wewe ndio tulikuwa tunakuaminia wewe katika kijiji hichi. Umeona bwana, najua kama umeondoka, lakini sasa hivi umerudi, lakini si yani imekuwa kama kioo kwako wewe. Lakini ndugu yetu wewe kwenda kuchukua kikapu kwenda gengeni, wewe ndugu yetu.
Sikiliza Kondo. Mimi nilijua labda nimerudi huku kijijini, nyinyi ndio mtanipa mwongozo, bwana tufanye hivi, ingia hapa tupate riziki, maisha yaendelee. Lakini kumbe ndio imekuwa mnaanza kujaji kuhusiana na maisha yangu mimi na mke wangu. Kondo, wewe hujaoa. Oa, alafu uje kunishauri.
Heturugi, sisi hatusemei kwa ubaya. Sisi hatusemei kwa ubaya kabisa Heturugi. Sisi tunakujua tangia utotoni Heturugi. Yule mwanamke sisi tunamuona. Mwanamke yule atakuua, mwanamke anakunyonya, atakuua.
Sikiliza Dole. Yaani katika kitu ambacho sipendi na sihitaji na sitarajii, kitu ambacho kumzungumzia mke wangu. Ushanifahamu hapo? Hakuna cha, yani wewe ni kitu ambacho yani unakaa unafikiri unazungumzia vitu ambavyo yani ambavyo havina hata msingi kwenye maisha yako wewe.
Wewe ndugu yetu.
Sisi tunakushauri wachane naye tu, atakuua huyo. Shauri yako.
Kwanza ndugu yangu, samahani sana kwa kupotezea muda nahisi.
Ila samahani bro wangu, haina shida.
Bwana, kuna jambo ambalo mimi nataka nizungumze na wewe.
Ndio.
Unajua sisi binadamu na binadamu hatujakamilika, na mwenzio anapokosea sehemu unatakiwa umrekebishe ili asiweze kukosea tena. Sasa kuna jambo ambalo haliko sawa kabisa hapa katika hii familia.
Kama jambo gani kaka?
Nazungumzia shemeji, yani mkeo wewe. Yule mwanamke uliomuoa sio mwanamke sahihi, kwa sababu tabia zake sio tabia za mwanamke wa Kiafrika. Yaani zile tabia zake sio tabia za mwanamke wa Kiafrika. Wanawake wa Kiafrika hatujawazoea vile. Hebu angalia vijana wenzako wote ambao wameoa hapa kijijini, alafu linganisha wanawake zao na mkeo. Wanaweza kulingana? Jibu, hawawezi kulingana. Sasa mimi ninachokushauri, kaa na mkeo, zungumza naye, mwambie abadilishe tabia zake. Sawa, mzuri, ana sura nzuri, lakini tabia zake mwambie zinawapa harufu mbaya watu.
Sikiliza kaka, wewe kwanza una mke. Oa kwanza, alafu uje kunishauri mimi swala ya mke. Wewe mwenyewe unashindwa kuoa, alafu bado unakuja kunishauri mimi. Mimi najua unanitia jambo la maana, kumbe unanitia mambo ambayo hayana sababu.
Hivi nyinyi, huyu rafiki yetu Eturugi ana moyo gani? Yaani Eturugi kaleta mwanamke, yule mwanamke kuishi naye lazima uwe na kipaji. Sio bure. Mwanamke hatari yule. Yaani mwanamke hata kuongea kwake tu anafanya hivi vidole, anafanya hivi vidole. Kama anataka kumchokoa mtu kwenye macho. Mimi siwezi.
Mwanamke kweli kaferi rafiki yetu. Hata kama mimi siwezi kuishi naye.
Wewe sikiliza nikwambie, kuna muda mwingine inatakiwa ufikirie nini unaongea. Yaani usianze kumzungumzia mtu kabla yako hujafikiria nini unayoyafanya. Fikiria yako kwanza ndio uweze kumjaji mtu mwingine. Hayo mambo gani mnafanya?
Mimi na kwangu yapi? Eturugi kaja na mwanamke hapa, mwanamke kwenye kuongea tupo ananyosha vidole kama anataka kuchokoa jicho. Yule ni mwanamke kweli? Wewe unaweza kukaa naye? Mwanamke hata ukienda kwa kina Eturugi, yeye pampa pana simu pampa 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 pampa. Yaani mwanamke kaja juzi anapajua dukani, ashajua kwa mwenyekiti, kwa balozi. Yaani kazurura mtaa wote huko kashauvuruga muda mfupi tu.
Yaani kijiji chote anakijua.
Ehe, na lile Hadija.
Sasa afadhali Hadija.
Hadija fadhali. Sasa yule katika mcharuko, yule ndo mcharuko.
Sasa nikwambie kitu.
Nini?
Umeona? Tofauti na yule kwa sababu yeye ndo kwanza amekuja juzi tu, lakini mitaa yote anaijua yeye.
Ngoja nikwambie Shabani, Hadija kazaliwa hapa, ni mwanakijiji tunamjua.
Kwa wenu.
Yule mke wa Eturugi kaja hapa ni ugenini.
Kwa hiyo
Halafu isitoshe yupo ukweni. Wewe upo ukweni, una mambo mawili mawili kama mshono wa suruali, una huku, una kule, una huku, una kule. Wewe kuweza.
hii muone huyu, yani rafiki yangu mambo yake anayoongea. Yaani katika mtu ambaye nilikuwa nakuona ndo mtu wa thamani, mwanangu, mshikaji wangu, yani nyinyi washikaji wangu, lakini kwa hivyo vitu mnavyozungumza mimi nawakataa. Inaonekana nyinyi masnitch, hamna mpango wowote. Na mimi ndo nasepa naondoka, mnazingua nyinyi. Mimi nawaacheni.
Wewe sinajua na Eturugi lenu moja.
Achana na mimi, achana na mimi.
Ah, nenda bwana, nyie ndo wale wale.
Wote wale wale, wote wale wale.
Hawa wadhaifu kwa wanawake zao hawa. Mimi kama yule mimi nishachinja, mimi niko jela.
Wewe mshikaji kafeli kweli.
Ah, chana naye bwana.
Yaani demu kiuna njia kijiji kizima. Tari.
Ngeni yani tena hiyo story ukisikia mwenyewe utashangaa. Yaani huwezi amini.
Subiri kwanza wewe nishangae. Ha! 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 Haya, hebu niambie.
Leo nimeenda kwa rafiki yangu mke wa Itugu.
Ndio.
Ndugu nimekaa pale tunapiga piga story, mara simu yake ikaita. Kuja kupokea hivyo. Huwezi amini. Anapokea mwanaume. Tena chanaume chenye hiki kimechohamia juzi juzi hapa mtaa katikati hapa mtaa pili sijui kwa mzee nani hapa. Anaongea naye kwa sauti nzuri ya kimahaba, tena anamuita baby, I miss you, sijui na hivi natamani nije leo. Nimeshangaa. Yaani huwezi amini.
Mke wa Turugi huyo?
Mke wa Tugi huyu huyu unamfahamu wewe, unamjua yeye, hiki kigeni kimechofika juzi kimkecho.
We, Huyu mwanaume ujue, huyu mwanamke huyu, huyu mwanamke ujue chomangili huyu.
Ehe.
Huyu mwanamke chomangili. Yaani kile kibwana kile.
Huyo ndo siku hizi bwana wake, nakwambia anampa sauti nyororo ya kimahaba. Mimi mwenyewe mpaka nashangaa. Nasema huyu dada kwa kiroho, nasema Mungu wangu, huyu dada kaja juzi lakini anamsaliti mume wake Tugu. Hivi Tugu kweli anajua? Yaani anamwambia mimi nakuja leo. Yaani sidhani kama hata leo maneno ndani anampa Tugu. Kwa alivyokuwa anamlembulia.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim, Mtume Muhammad subhanallah. Sasa ninachokifanya hapa mimi, natoa mguu wangu hapa namfuata mwanangu Kondo. Maana kila siku tukimwambia Eturugi, bwana mke wako maajabu anayofanya sisi ndo tunaoyaona mtaani. Eturugi anatushushuwa shuu. Bwana Eturugi mke wako tunamuona si aka, mke wangu mimi malaika, mke wangu nini? Sasa naenda kumchukua mwanangu Kondo. Nyatu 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 nyatu, tukiwakuta tukawaona mpa. Mimi namfuata Eturugi tunaenda kuwafuma. Hey.
Lakini nikamwambia maana huyu mwanamke kaja tu juzi hapa anaanza kunishinda na mimi hapa ni mwenyeji.
Mwanamke kama anakula miguu ya kuku.
Zaidi atanijua.
Chwaku chwaku chwaku. Hebu ngoja kwanza twende, sije nikakuta mchezo umeisha. Niwekee stuli yangu ndani.
Haya.